Sana kwa kutetea madiwani wote wa CCM kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Sasa muda wa kampeni umeisha, muda wa maneno umekwisha. Watu wa Bukombe wanataka maendeleo. Watu wa Bukombe wanataka mambo yatokee. Ule muda wa kusema sema umekwisha, muda uliopo ni muda wa kufanya kazi. Naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana watu wa Uyovu, niwashukuru sana watu wa Azimio, kwanza kwa kuja hata kwenye mkutano wetu. Kazi kuja kutusikiliza. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Mkitaka matatizo yaishe, mtumieni diwani. Tumeshaanza kazi ya kujiletea maendeleo, na eneo moja tuliloanza nalo, karibu kila eneo tumefanya kazi ya kujiletea maendeleo. Tuna changamoto ya madawa kwenye kituo chetu cha afya cha Uyovu. Tuliwaomba MSD tufungue dawa, ameeleza vizuri mwenyekiti wa halmashauri, na tumeanza kujenga duka kubwa la madawa pale nje. Dawa zilizoko pale bei yake sio sawa na dawa zilizoko kwenye maduka mengine. Duka hilo liko na hospitali ya wilaya Ushirombo, ukienda utalikuta. Tunayo maduka mawili wilaya nzima ya Bukombe. Iko michango tulikuwa tunachanga kwa ajili ya kupata mabati 450 kwa ajili ya kuwezeka shule zetu za sekondari hizi ili watoto wapate mahali pa kukaa. Naomba niwahakikishie huo mzigo niachieni, tutatafuta mabati 450 tutaleta tuwezeke hizo shule. Tunataka watoto wetu wasome hapa sasa hivi. Na wale wananchi wanaodai 2,100,000 kwa ajili ya kumalizia maeneo yao ya mashamba, hizo hela nitazilipa mimi. Watu wanafanya maendeleo, mbunge ukifika unawasaidia kuanzia hapo. Hiyo 2,000,000 mliokuwa mmepanga kwa ajili ya kulipa wenye mashamba, ifanyeni mambo mengine, muongeze vyoo, muongeze nini, ili tulete maendeleo. Hawa watu hawataki maneno tena, wanachotaka ni maendeleo. CCM oyee!
Niweze kushukuru kwa nguvu kwa serikali ambayo Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko amekuwa mwakilishi wetu kwa kuweza kuleta fedha zingine za kuja kumalizia katika eneo yetu ya shule hii. Tumeweza kuinua majengo mengine, madarasa 4 na ofisi 2. Hivyo shule hii itakuwa na miradi. Mradi huu utakuwa na madarasa 9 na ofisi 3. Naendelea kumpongeza, aendelee kutushika, nampongeza, atushike mkono kila tunapokuwa na mahitaji, aendelee kuhimiza na namna anavyokuja kututembelea katika kata yetu. Changamoto ni kubwa sana kwa sababu kutokuwepo na shule hii, kijiji cha Ibamba kimebeba takriban watoto 5500 kama na 35 hivi. Kwa hiyo ukiangalia inakuwa kama ni chuo kikuu. Hivyo changamoto inakuwa ni kubwa namna ya ufundishaji, walimu wetu wanapata shida sana namna ya kufundisha. Kwa hiyo shule hii itakapokuwa imekamilika, tutakuwa tumepunguza changamoto kubwa ya watoto kukaa chini pale, lakini na kukosa madarasa ya kusomea. Katika mradi huu mchango wa wananchi wameweza kujitolea katika kutoa michango. Kwanza kununua eneo. Eneo hili halikuwepo lenye ukubwa wa ekari 17. Kwa hiyo wamejitolea kutoa mchango, tumewahamasisha sisi kama viongozi pamoja na serikali, wamejitolea kutoa mchango wa shilingi 5,000 na kuweza kununua ekari 17 za eneo hili la shule ya msingi Mafanikio. Kwa sasa bado inaitwa Azimio. Lakini vile vile wameweza kuchanga mchango tena wa shilingi 5,000 kuanzisha vyumba 5 vya madarasa pamoja na ofisi moja. Ndio mchango wa wananchi waliopofanya.